Za hasadi ziko tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin ad-da'irin wa ala ashabihi al-akramin al-munajjin. Waffaqana Allahu fi hadhihi al-majalis. Subhanaka ya man wahid wa laysa lahu thani. Anta al-kabir wal mu'azzamati al-'uzma. Lillahi al-wahid al-akbar. Lillahi al-wahid al-akbar. Allahu akbar la nidda lahu, Allahu akbar la dhidda lahu. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin salawatu wasalamuhu alayhi. Almustami'una alkiram, leo tutakwenda katika ndoto kama tunavyosema, innama yahtaju almubtada an ya'lam ala ma yara fi lmanami ala kismaini. Muotaji yoyote yule, kwanza mtu atakapokuwa haoti usiku, huyo ana matatizo. Yaani wewe kama unalala alafu huoti, yaani wewe ukilala umelala tu, asubuhi unaamka unakuta jua tayari limechomoza, wewe utakuwa una matatizo, huna bishara katika bishara za Mwenyezi Mungu, kwa sababu waja wema lahumul bushra fil hayati dunia, lazima wapewe bishara, lazima wapewe maono, na ndoto ni sehemu ya mwanadamu. Hata mitume walikuwa wakipata baadhi ya wahai kupitia ndoto. Wanasema 46 minan nubuwa jaa bil ahlam, katika utume asilimia 46 walikuwa wakiletewa katika njia ya usingizi. Yani mtu akilala hivi basi analetewa zile bishara maalum kwamba wewe utakuwa ni mtu bora, wewe utakuwa hivi kama Nabii Yusuf. Inni raa fil manami washamsa wal qamara wanujum raaituhum lisajidin, aliposema nimeota nyota na mwezi kinisujudia. Mtume aliota laqad sadaqa Allahu ru'yahu la tadkhulunna almasjid alharam insha Allah. Mtume aliota anaingia Maka. Yani kuna vitu mwanadamu katika ndoto vinamtokea katika njia mbalimbali. Wayuabir, anatakia mbalimbali, walhadiata walghairi duna tahdhiri, akawa ile ndoto kila akifikiria anaona hapana, mimi niko katika wakati mgumu sana katika kile ambacho nimekiota. Wa min adh-dhunubi alghaflati zagri min al-a'mali almuhlika, lakini kuna watu wengine wanapata ndoto kutokana na madhambi yao, kutokana na uchafu wanaoufanya katika dunia. Mungu anawaletea ndoto. Anaweza mtu akalala akajikuta yupo katika jahannam sana, anaungua. Akalala mtu akaota yupo kahukumiwa aende jela, kwa sababu minadhunubi. Pengine mchana anapora watu, anafanya ujambazi, anafanya uliwatwi, anakunywa pombe. Kwa hiyo Mungu akawa anamletea ndoto zile mbaya mbaya kwa sababu ya makosa ambayo ameyafanya. Falyauma, lakini leo addai ilaiha, tutakwenda kuangalia ahlamil hayatun. Je, yule anayeota usiku wa nyama, anayeota wanyama mbalimbali wanaomjia katika ndoto, nini maana yake? Nikisema wanyama, nazungumzia mtu ambaye anaota alhayatun. Leo kaona paka, kesho kaona chui, kesho kaona nyoka, kesho kaona simba, kesho kaona wanyama mbalimbali. Alhayatun, wanyama mbalimbali, au ndoto za kuota wanyama. Wewe unayeota wanyama, wewe una nini? Au tafsiri yake kitu gani? Au kuna maana gani ambayo wewe unaweza ukaipata baada ya kuota wewe wanyama? Twende katika hili kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imma alhayatun, ima mtu mwenye kuota wanyama ambaye kaona usingizini wanyama, fa innaha aadaa, ajue mtu mwenye kuota wanyama aina yoyote katika ndoto ni uadui. Ukiota wanyama katika ndoto ni nini? Ni uadui. Mtu yoyote ambaye anaota wanyama katika ndoto ni uadui. Wa adawata kulla hayatun, na uadui wa kila mnyama, ala qadari, kwa kadari alivyokujia wewe katika ile ndoto. Nukallifuha wa adhamaha wa samkaha, Inategemea alikujia vipi yule mnyama katika ndoto, kwa ukubwa wake, kwa kitisho chake, na kakujia katika namna gani. Kwa mfano, umelala usiku ukaona nyoka amekuzonga katika mwili wako, anataka kutafune, atakuwa amekujia kwa hali mbaya. Umelala usiku ukaona umeliwa na ng'ombe, sawa eh? Au umeliwa na mdudu mkali, au simba na kufukuza, au chui na kufukuza. Kwa hiyo wasamakaha wa udhumat samakaha, kwa vile alivyokuja yule simba au yule nyoka alivyokufukuza au yule mdudu amekujia, si hali ya kawaida. Kwa hiyo ni moja katika uadui, na maana kuna maadui. Anayeota wadudu, kuna maadui ambao wanamzunguka katika maisha, hawataki afanikiwe, wanamfanyia ubaya, wanamfanyia uchawi. Warubama kanat kufari wa ashabihi badiu lima maa min asammin, na mara nyingi sana yule anayekuletea nyoka ndani ya usingizi au anayekuletea wadudu anakuwa ni mtu mbaya ambaye amedhamiria kukufanyia ubaya. Kwa kile ambacho amedhamiria, wewe lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni tatizo kubwa. Wadallat alayhi alhayatu min manismaha, na mwenye kuota wanyama hayati manismaha akalipata lile jina la yule mnyama aliyemuota. Kuna watu wanaota labda nyoka, asema jana mimi niliota nyoka amenizonga, jana mimi nimeota labda mdudu fulani ameninyonga katika njia mbalimbali. Kwa hiyo mithla an turaddi min aladhabaini au isma ta'ata shajara fa innaha suyufa qad sabaha, basi ajue kwamba ameki ile ndoto, yani afanye namna gani ili mradi wewe kupata ile tafsiri ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in katalaha safratun biaduwihi, anaweza mtu kulala usiku akamuua mdudu au akamuua labda simba, akaua chui, akamuua mtu binadamu. Fakatala aduwahu, ikawa sababu ya kumuua adui yake. Akaamka asubuhi akasikia mtaa wa pili kuna mtu amefariki, lakini usiku aliua kitu kinyama cha ajabu. Subhanallah, haya mambo yapo katika ndoto, wameandika wanachuoni, wanasema wamenkatala aduwa, anaweza mtu akapambana na mnyama mkali usiku, akapambana na nyoka, akapambana na nge, akapambana na paka, akapambana na mdudu mkali, akashinda, akamshinda. Halafu likatokea tukio labda akafa mtu hafla, labda ikatokea jambo kubwa, basi ni uadui ambao ameushinda yeye kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bikadarin ma buballa an nihaya, kwa kadri alivyoshindana naye ndo vita vya uchawi alivyoshindana navyo ndani ya usingizi. Kwa hiyo yeye anakuwa ameshinda. Wa in qataa nafsaini min adawata, lakini mtu akiona usiku anachinja mnyama, unaweza kulala usiku aona unachinja ng'ombe, unachinja mbuzi, anasema fahuwa bighairi hulla likuwat a'dai min ajinni, basi ajue huyo ana majini, tena majini wakubwa ambao watamletea shida katika maisha yake. Unaweza kulala usiku waona unachinja, damu inamwagika, uko mzimuni unachinja, au uko kwenye makaburi unachinja, au upo unachinja ule mnyama umemkamata unachinja. Lakini mazingira ya kuchinja, anasema shekhe, yujabu nasu minhu, yakawa sio mazingira yale ya kawaida. Unaweza kuota tu labda umekaa sehemu hivi mwenyewe, kaja mnyama kondoo unachinja biidhnillahi, Allahu akbar. Lakini kuna mazingira ambayo ukiyaota na una mnyama unachinja, basi ujue ni tatizo. Kuna jini ambaye unaye, kuna mtihani wa kishetani ambaye unaye, na huyu mara nyingi sana inakuwa ni katika wale majini marubamba, majini wa kichawi, majini masubiani, majini wa makata, majini maiti. Ndo mara nyingi sana mtu ataona usiku anachinja chinja sana, na anaweza kuona hata ile damu ya yule mnyama anaweza kuila kwa sababu ya yule mnyama. Wa in raa al-a'daa suna ashaddahum aljubusi tilka naratan ala ikhtilafiha alhayatun tuqattala fi sukuki wa darb alharbi. Lakini kuna mtu anaweza akalala usiku akaota wanyama wanapigana. Asukuti alharbi, manake wanyama wenyewe kwa wenyewe wanapigana ndani ya ndoto. Yani umelala usiku lakini ukaota ng'ombe na ng'ombe wanapigana, mbwa na mbwa wanapigana, nyoka na nyoka wanapigana, simba na simba wanapigana, sawa eh? Kondoo kwa kondoo wanapigana, ngamia kwa ngamia wanapigana. Alharbu, wanapigana wale wanyama. Watafrata bil a'dai, basi ujue maadui zako ambao walokufanyia uadui, iko siku watadhihirika mbele ya macho yako na watatoleana maneno makali kabisa kwamba sisi ndo tunakufanyia ubaya, Yani kuna vitu watatamka wenyewe. Alharbu lilqatli alhayatin, yani kuona wanyama wanapigana ndani ya ndoto, basi ni tatizo kwamba baadaye tafsiri yake kwamba maadui zako wanakufanya uadui, iko siku mbele yako watatamka wenyewe, kama si mbele yako lakini kwa maneno, lakini iko siku watajidhihirisha kwamba wao ndio wanafanya uadui katika maisha yako. Wa hayatun, na mnyama, takhruju min dhakarin wa tarja'u ilayhi bijunubi hayatin, na unaweza kuona mnyama wa kiume ukamwona simba, lakini simba dume, ukamwona nyoka, nyoka wa kiume, ukamwona chui, chui wa kiume, amekuja katlu hayatin, amekuja ndani ya kitanda chako wakati wewe umelala pale, umelala katika firashi, ukaona kaja simba dume au kaja nyoka, matat amratan, basi ujue kuna kifo kinaweza kikatokea, lakini kifo hicho akafa mwanamke. Na hii ishatokea. Kuna mtu alinihadisia, shekhe, nimeona simba amenisimamia katika kitanda changu, anataka niparure makucha. Tunaita kuparura sisi Wazanzibari, kuparura makucha. Lakini nimeamka asubuhi, nimepata taarifa kijijini kwetu kuna mama amefariki na alikuwa akiumwa sana na amefariki. Nikamwambia ndiyo, limma rajaa min dhukuri, unapoona mnyama wa kiume amekuja ndani ya ndoto, basi ni bishara ya kifo, lakini cha mwanamke kitatokea hasa katika familia au eneo ambalo umetoka. Fa in raa qatala alhayatin, lakini kuna mtu mwingine anaona usiku anaua wanyama, amekamata mnyama hivi anapiga wanyama, yani anapiga mishare, anapiga nini, qatala alhayatin, anapiga wanyama, basi huyo wa shiddati qaidahum min quwwati aladu wa shiddati qaidahum. Ukiona unapiga wanyama ndani ya ndoto, basi ujue una shida na maadui, yani maadui wanakusaka. Ukiona ndani ya ndoto unapigana na wanyama, iwe simba, iwe chui, iwe nyoka, iwe paka, maadui wa kichawi wanakusaka. Anaweza kuwa mchawi au adui wa binadamu wa kawaida tu, lakini ni adui kwako, hataki ufanikiwe katika maisha, hataki wewe upate tabu. Kwa hiyo vile vita vyake au ule uchawi wake unaudhihirikia baada ya kuona ndani ya usingizi. Wa min tahawwala hayatin yatahawwala halan ila hali wa basir ila albasar min raa fi udhumatin awail hayati. Na mara nyingi yule mnyama anaweza akaja mnyama pale, lakini akajibadilisha, mara anakuwa mtu, mara anakuwa mnyama, mara anakuwa mtu, mara anakuwa mnyama, kwa sababu ya hali ambayo hataki kujidhihirisha kwamba umuone kwa sura kwamba ulipigana naye yeye. Yeye atakuja katika njia ambayo ya mnyama ambayo wewe umuoni, ili mradi usimjue kwamba amekuja katika njia nyingine. Wayasiru udawatan yuaddi ilayhi a'daa ashabi al-a'dhani wal hayati al-mi'ati min mali. Lakini mara nyingi ukiona unafuga wanyama, nisikize vizuri, ukiona wewe unachunga wanyama ndani ya ndoto, basi jua a'tabul mali, Mwenyezi Mungu anaweza akakusababishia ukaweza kupata mali nyingi sana. Ukiota wewe umekuwa mfugaji, nazungumzia hapa, ukiota usiku wewe unafuga wanyama au unachunga wanyama, kondoo, unachunga ng'ombe, sawa, unachunga labda albaghadhu wale nyumbu, unachunga labda mnyama wa aina yote, basi atabul mali, Mwenyezi Mungu atakupa mali, fa innaha jaddatun, kwa sababu hiyo mali itatoka katika ukoo, mali itatoka katika ukoo, wa malan halalan, itakuwa ni mali ya halali, wa tarifaka min adhamati alhayati tuqatilu alayhi, na wale wanyama watakuwa wanazungumza na wewe, wanacheka na wewe ndani ya usingizi, unawapa maji, unawapa malisho, unawapa kila kitu. Ule ni utajiri tunazungumzia hapa. Tunazungumzia nini? Utajiri. Fa in raa, lakini mtu akiona albustani, kuna bustani nzuri ya majwa nabatin, bustani ile imekaa vizuri, yuadda wanajihan, imekaa vizuri, wa rajulan, na kuna mtu tuuriku ala naami hayatun faqat, amekamata mnyama. Unaweza kuota usiku bustani nzuri, sehemu nzuri, ukamkuta mnyama kafungwa na mtu, yani aliyemfunga yule mnyama humuona, lakini ukamkuta mnyama mzuri kaekwa pale, labda kaekwa farasi au labda kaekwa, ukamkuta kaekwa mbuzi, ukamkuta kaekwa kondoo, ukamkuta ngamia, sehemu nzuri kabisa, ukamkuta mnyama mmoja tu, asema mamlukin musjanan fataadha alhajaru ikhtabu alayhi ataka Allah min kaidin, basi ujue kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka akupe, lakini kinakuwa kina uzito kwa sababu wewe una vitu bado unamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile neema kama ni dhahabu, mara hii anasema shekhe, tankata dhar'i, Itakuwa inatoka chini ya ardhi. Pengine kuna mahali chini ya ardhi upewe, kuna dhahabu upewe, labda kuna vitu upewe, tankatul ardhi, vile vitu ambavyo unataka vitoke katika ardhi uvipate wewe, huwezi kuvipata kwa sababu kuna mambo hujakamilika. Ndio maana tukasema mambo ya ndoto lazima umpate mfasiri ambaye anajua elimu hizi, ili mradi utoke sehemu ile upate mafanikio kwenda katika sehemu nyingine. Na kila kitu ambacho unachokifanya wewe, basi ujue kwamba ndoto zina mambo na unaweza kufanyiwa vitu katika ukapata mfasiri, ili mradi uende hatua ambayo unaitaka katika uhai wako wa maisha. Tunakwenda nyingine. Wa amma alhayatun, ama mtu mwenye kuona wanyama, sawa, min qawlihim dhahabu ila kasirin faj'al lahu kanzu alaiha, wanyama wanakimbia bila mchungaji. Anaweza mtu kuona wanyama wanakimbia usiku, prrrr, anaota ndani ya usingizini kundi la wanyama, kundi la vifaru, kundi la mbwa, kundi la paka, kundi la ng'ombe linakimbia, yuko ndotoni, kundi linakimbia. Sema hibbat ala qawlihi kasratun ja'aluhu ala ahlihi, ajue familia yake inaweza ikasambaratika, kuanzia baba, mama, mtoto, wakawasambaratika, familia inaweza kusambaratika. Ni bishara, anasema Ibn Sirin, ni bishara ya kusambaratika katika familia. Kwa nini familia yako isambaratike na unaota kila siku wanyama wanakimbizana, na wakati mashehe wapo ambao watakusaidia katika tiba yake? Kuna tiba, kila ndoto ya mnyama ina tiba yake na dua zake maalum, na unafanya nini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maliza ya mwisho, ili mradi ni kuachie uhondo huu uweze kujua, innahu ya'rifu nafsihi wa yuqallabu ala i'dharihi alhayati. Kuna watu usiku wanajiwa na wanyama wenye kutisha, wenye meno makali, wenye nguvu kali, wenye kuwa wana sumu kali, wanawajia katika usingizi. Kharajta an'amaha min dhuhuri ihlabiha, wataka wawavamie wawaangamize. Hebu hapa tutambae kidogo. Kwa nini unaota usiku unafuatwa na nyoka mkali ataka kule? Kwa nini unafuata usiku na nyoka na wanyama wakali? Khawatimil jinni, zile ni bishara katika bishara ya majini. Min sharri kulliha, ni shari zote zilizoandaliwa. Wakila anasema yadullu aidhan min alwalidi, wakati mwingine anaweza kuwa bishara ile akawa anatakiwa mtoto wako aidha wa kiume wa mwanzo au wa kike wa mwisho. Ukiona wanyama wakali wamekusimamia ni bishara ya kijini. Walfudhumatu allati dakhala alaiha, na yule mnyama wakati mwingine anaingia, unahisi kaingia chumbani kwako umelala, kaingia kwa upepo, kaingia kwa vitisho, subhanallah. Basi hayatun wasibat khalikan, basi lazima ujue jinsi gani unaweza kuwasaidia familia yako kwa ajili ya huyu mnyama. Au wewe mwenyewe unaweza kaota mnyama amekufuata, anakutisha, anataka kuangamiza biidhnillah jalla waala. Kwa hiyo tukufu Islam, hii ni ndoto ni kubwa sana, sitakuwa muda kuelezea. Wewe ambaye unaota wanyama, nitafute katika namba yangu ya WhatsApp, niambie shekhe, na mimi na sio wanyama tu, na ndoto nyingine tofauti naota, naomba tunafanya vipi? Tunasaidiana vipi katika hili? Tumuombe Allah katika hili na dua yake maalum. Ipo dua ambayo alhayatun wal khawatim, inaitwa dua ya mtu ambaye anaota wanyama mbalimbali, anaota usingizini, amepigwa na mnyama anatoka damu. Kuna wengine wanaota usingizini wamechanjwa na wanyama, wameliwa na wanyama, wamemezwa na wanyama. Dua maalum. Na mara nyingi sana mimi napenda watu niwaambie matatizo ya kufuatwa na wanyama na mtihani kabisa. Ayatul balai, aya za kuondosha mabalaa, kwa sababu lile ni balaa. Katika Minnatur Rahman anasema tafidul ayati, hizi ni aya alwardi, faman samma bihi dafi'a albala, ni aya ambazo za kuondosha balaa, kwa sababu hii ndoto ya hayati ni ndoto ya balaa. Biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah utasoma aya hii. Watanqasu hadhihi alayati, hizi ni aya alqurani, katika Qurani kuna aya katika Qurani ambazo inaweza zikaondosha balaa. Aya ya kwanza katika suratu Al-An'am, Mwenyezi Mungu pale posema, utaisoma hii, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir. Katika suratu Al-An'am utairudia rudia aya hii walau mara utakavyojaliwa. Lakini ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir katika suratu Al-Mulk, ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ayatul balaa, kuondosha balaa katika wewe ambaye unaota ndoto hizo. Lakini aya nyingine katika suratu Yusuf, inakuja vile vile katika suratu Yusuf, na muotaji wa ndoto waliota ndoto za kwanza katika dunia, warafaa abawaihi ala al-arshi wa hurra lahu sujadan wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yati min qabli qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi Idh akhrajani min as-sijni wa ja'akum min al-badri min ba'd an anza'a ash-shaytana bayna wa bayna ikhwani inna rabbi latifun liman yasha innahu huwal aliyyul hakim. Pale Nabii Yusuf alipomwambia baba yake kwamba hii ndoto mimi nilishawahi kuota zamani kwamba mimi nitakuwa na tafsiri ndoto, nitatolewa jela. Alifungwa miaka 8, wengine wanasema miaka 9, na hii najua zamani, lakini nijua vile ndugu zangu watapata mashetani, watanituma katika kisima, nitatoka kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo aya hizi unazisoma na wewe ambaye umeota ndoto za kupata wanyama kwa uwezo wa Allah. Lakini aya nyingine katika Suratul Luqman pale Mwenyezi Mungu aliposema ya bunayya innaha la taqu mithqala habatin min khardalin fatakun min sa'ratin au min as-samawati au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Pale Luqmani alipomusia mwanake akamwambia, hata ukifanya jema dogo katika dunia basi kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa, litapaa katika mbingu ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha latifun khabir, Mwenyezi Mungu ndo mwenye nguvu na mwenye uongofu kabisa. Lakini aya nyingine katika Suratul Ahzab, wadhkuruna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmata inna Allaha kana latifan khabira, utaisoma katika. Lakini aya nyingine Allahu latifun bi'abdihi yarzuqu man yasha'u wa huwa alqawiyyul aziz katika Suratul Shu'ara. Aya nyingine, mimi nakwambia Qur'ani tu. Hii Qur'ani bwana ina kila kitu. Sijakwambia utafute kwenda kwa uganga, utafute herizi, utafute nini. Hii Qur'ani itumie unapotaka kulala usiku, basi wallahi ukisoma aya hizi utalala burudani, wala hakuna adui wala mchawi, na utapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah nawakaribisha wale wote kwa namba zangu za WhatsApp waje. Kuna wengine wasijui hizi aya, watataka kujua watakuja WhatsApp, watataka kujua aya ngapi na unasoma mara ngapi. Wengine watahitaji kufanyiwa wao wenyewe, watakuja katika namba WhatsApp. Wengine watakuja ofisini inshallah hapa Magogo Matatu biidhnillahi jalla wa ala. Tunapatikana Tanzania. Una matatizo, una ndoto umeota inakutatiza, una mtihani wa kichawi unakutatiza, basi inshallah nitafute kwa namba zangu Sheikh Salum Damba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.